Siku kuu ya hedhi tarehe 28 wiki ijayo, walimu wa kiume nchini wamehimizwa kuwaelewa wanafunzi wa kike kutokana na changamoto wanazopitia. Akizungumza katika shule ya wasichana ya Kikai, eneo bunge la Sirisia, kaunti ya Bungoma, baada ya kuwapokeza zaidi ya wanafunzi 9,000 visodo, mke wa mbunge wa Sirisia John Waluke, Irene Waluke, amesema kuwa umaskini ndiyo huwa sababu kuu ya visa vya mimba za utotoni katika kaunti ya Bungoma. Irene Waluke amewataka wanafunzi hao kujiepusha na hulka zinazoweza kuwatia matatani kupata mimba na badala yake kujihusisha na masomo kwa manufaa ya baadaye.
Sirisia, we have 20 schools. Most of them are girls' school and some are mixed. And we are targeting 9,516 students, all in high school. 20 schools, like I said, 20 of them in the entire Sirisia constituency, all from 1 to from 4 girls, totaling to 9,516. By doing this, it will help our girls not to go to those boda boda guys to ask for some money for them to buy pads. And I believe we are restoring their dignity, and also we are empowering them, we are educating them that they don't have to go and ask someone else apart from their parents these pads.
Ufadhili huu utapunguza sana kwa sababu wengi wa hao wasichana hujihusisha na mapenzi kule nje, kwa sababu wengi wa wale ambao wanawasaidia ili wapatie zile sodo, lakini wakati ambapo wanapata hizi sodo wako nazo shuleni, sasa watakuwa na haja ya kwenda kuuliza watu wengine wawasaidie. Itapunguza sana.
Nothing of the kind has ever happened since I came here in 2015. This is the first time we are seeing such. Si ni kitu cha ajabu? During our time tulikuwa tunatumia hata mablanketi kama sanitary towels, tunatumia viraka, na wakati huu people are enlightened.